Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Wazimbabwe wenye hasira kali waandamana mitaani wakipinga kupandishwa maradufu kwa bei ya mafuta. Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC imetoa wito wa kuwepo na serikali ya muungano huko DRC kufuatia uchaguzi wa urais wenye utata. Serikali ya Kenya yaangalia namna ya kulinda haki za watu wenye jinsia mbili na iwapo kusitishwa upasuaji wanapozaliwa.
Na baadaye katika michezo, mashabiki wa soka Afrika na duniani watoa rambirambi zao kwa kifo cha bingwa wa Afrika Kusini Phil Masinga mwishoni mwa wiki.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Maandamano yanafanyika katika miji mikubwa nchini Zimbabwe kuanzia mwishoni mwa juma kufuatia kuongezeka maradufu kwa gharama ya mafuta. Katika mji wa pili kwa ukubwa wa Bulawayo, polisi walifyatua mabomu ya kutoa machozi dhidi ya waandamanaji. Maafisa wanasema bei ya mafuta ilikuwa chini na kulikuwa na sababu ya kuiongeza. Dina Gahamanyi anaarifu zaidi.
Hivi ndivyo baadhi wa Zimbabwe wameamua kuonyesha hasira yao dhidi ya ongezeko la bei ya mafuta. Hasira yao imesambaa kwenye mitaa ya mji mkuu Harare na miji mingine mikubwa. Katika eneo la Epworth mashariki mwa mji mkuu Harare, waandamanaji wameweka mawe na kuchoma tairi za magari barabarani kuzuia wasafiri kuingia katikati mwa mji. Uamuzi wa serikali umewakera.
You must
Lazima uwajali watu. Huko juu ya watu, lazima uwasikilize watu wakati wote.
the people must listen always.
Maisha yangu ya baadaye yamebadilika kwa sababu ya kitu kimoja. Tunahangaika kupata chakula.
Tunaandamana kwa sababu tumefika wakati ambapo watu wanateseka na serikali haichukui hatua yoyote.
Katikati mwa mji mkuu Harare, biashara zimefungwa na watu wameitikia wito wa muungano wa vyama vya wafanyakazi wa kufunga biashara kuonyesha kutoridhishwa kwao na ongezeko la bei ya mafuta. Na wakati hali hii ikiendelea, Rais Emmerson Mnangagwa ameondoka nchini kuelekea Urusi kwa ziara ya siku 4. Wengi hapa wanaamini angelibaki nchini ili kulihakikishia taifa hili kuwa matatizo yanayowakabili raia ni ya muda tu. Dina Gahamanyi, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Muungano wa Ulaya EU umechapisha barua inayothibitisha zaidi kuhusu muswada wa makubaliano ya Uingereza kujiondoa katika EU. Barua hiyo itawasilishwa bungeni siku ya Jumanne wakati bunge la Uingereza litakapopiga kura muhimu. Waziri Mkuu wa Uingereza Theresa May ameonya kutokea athari kubwa sana katika imani ya watu wenye mfumo wa demokrasia ikiwa mpango wa Uingereza kujiondoa katika EU utapingwa. Meya wa mji wa Gdansk nchini Poland, Paweł Adamowicz amekufa baada ya kuchomwa kisu mbele ya umati mkubwa wa watu katika tamasha la msaada wa hisani. Alifanyiwa upasuaji uliochukua saa 5 nzima baada ya kuchomwa kisu Jumapili usiku. Mtu aliyemshambulia amedai kwamba chama cha meya Civic Platform kilimfunga kimakosa. Mahakama ya Katiba nchini Senegal imewaidhinisha wagombea watano watakaoshiriki katika kinyang'anyiro cha uchaguzi wa urais utakaofanyika mwezi unaokuja. Kati ya hao ni kiongozi wa sasa wa nchi hiyo Macky Sall. Lakini majaji wamethibitisha kuwa viongozi wawili maarufu wa upinzani hawataruhusiwa kugombea. Mmoja wao ni meya wa zamani wa Dakar Khalifa Sall ambaye hivi karibuni alihukumiwa kifungo cha gerezani kutokana na kosa la ubadhirifu. Uturuki imejibu kwa ukali tishio alilotoa Rais Trump kwamba ataichafua Uturuki kiuchumi ikiwa itawashambulia wapiganaji wa Kikurdi walioko Syria baada ya majeshi ya Marekani kuondoka. Uturuki inasema inataraji Marekani kuheshimu ushirikiano kati yao. Huku nyuma, waziri wa mashauri ya nchi ya nje wa Marekani na Mashariki ya Kati kutuliza washirika, kama Aisha Yahya anavyoeleza.
Wanajeshi wa Syria wako karibu na eneo la Manbij kaskazini mwa Syria, eneo ambalo limezusha mzozo baina ya Marekani na Uturuki.
Mwezi Disemba jeshi la Syria lilisema limeingia mjini humo, lakini ukweli ni kuwa bado linadhibitiwa na wapiganaji wa Kikurd, washirika wa jeshi la Marekani katika vita vyao dhidi ya Islamic State. Wasiwasi ni kwa Wakurd wanaweza kushambuliwa na Wasiria na Waturuki baada ya wanajeshi wa Marekani 2000 kuondoshwa hapo kama Rais Trump alivyoahidi. Waziri wa mashauri ya nchi za nje wa Marekani Mike Pompeo amekuwa akizuru Mashariki ya Kati kueleza sera hiyo ya Marekani kuhusu Syria. Habari kutoka Riyadh ni kwamba nchi mbili hizo zimekubaliana kupunguza shughuli za kijeshi nchini Yemen, lakini hakuna maelezo kama Syria ilizungumzwa, lakini Saudi Arabia haikufurahi.
The US's actions, from my perspective, is that it is going to further complicate the issue rather than find any solutions to it.
Nionavyo mimi, hatua ya Marekani itazidi kutatanisha suala hili badala ya kulipatia suluhu, na itawapa nguvu zaidi wa Iran na pia Warusi na Bashar al-Assad.
And it will further entrench not only the US, but also the Russians and Bashar al-Assad.
Kwa sababu hizo, bila shaka hatua ya Marekani siyo tukio jema.
Uturuki kwa upande wake inasema haiogopi vitisho vya Rais Donald Trump kwamba atauchafua uchumi wa Uturuki. Waziri wa mashauri ya nchi za nje wa Uturuki Mevlut Cavusoglu anasema rais wa Marekani anakabili pingamizi.
Şimdi Trump'ın içinde bulunduğu
Tunaona kuwa Bwana Trump yuko katika hali ngumu, yuko katika shinikizo kubwa. Yeye ndiye aliyeamua kuondoka, lakini vyombo vya usalama vinamshinikiza asiondoshe jeshi Syria.
Na Bwana Pompeo ilimbidi kufupisha safari yake Mashariki ya Kati kwa sababu amefiwa na jamaa yake. Uturuki inasema marafiki hawaambizani maneno kwenye Twitter bali wanashauriana. Aisha Yahya, BBC.
Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhura Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhura Yunus. Habari kuu usiku huu. Maandamano yamefanyika katika sehemu kadhaa nchini Zimbabwe baada ya Rais Mnangagwa kuongeza bei ya mafuta kwa zaidi ya maradufu. Polisi wamekabiliana na waandamanaji mjini Harare na Bulawayo. Zambia inasema jumuiya ya nchi za kusini mwa Afrika SADC inaangalia uwezekano wa kutuma ujumbe Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuingilia kati na kusaidia kupata utawala wa muungano wa kutatua mvutano baada ya uchaguzi. Waziri wa mambo ya nje Joseph Malanji ameiambia BBC kuwa SADC, ambayo kwa sasa Zambia ndio mwenyekiti, inataka amani itawale. Kuhusu suala la kurudia kuhesabu tena kura, hilo ni suala la mahakama ya Kongo kuamua. Mgombea wa upinzani Felix Tshisekedi alipata ushindi wa kushtua katika uchaguzi wa Desemba, lakini mgombea mwingine wa upinzani Martin Fayulu amepinga matokeo hayo mahakamani, akimtuhumu rais wa sasa Joseph Kabila kuingia makubaliano na Tshisekedi. Waangalizi wengi wa kimataifa ikiwemo SADC wametilia mashaka matokeo hayo. Na sasa basi naungana na Mobhare Matinyi kutoka ofisi za SADC mjini Kinshasa. Mobhare, karibu sana. Kama ulivyosikia katika utangulizi, SADC wanataka serikali ya muungano iundwe DRC kwa mujibu wa waziri wa mambo ya nje wa Zambia aliyohojiwa. Ndivyo ilivyo, sio?
SADC bado haijatoa tamko lolote kuhusu uundwaji wa serikali. Tamko la mwisho la SADC lilitoka tarehe 11 Januari wiki iliyopita, na liliyapokea matokeo kama yalivyotangazwa, matokeo ya awali. Liliwapongeza wananchi, serikali, wadau na Tume Huru ya Uchaguzi ya Taifa ya hapa Kongo, CENI, na pia liliwaasa wadau, wagombea na wale wote wanaounga mkono kwamba wawe watulivu, waheshimu amani, wasilete fujo, wakati wale wenye malalamiko wakitumia njia za kisheria kudai haki zao.
Kwa hiyo Mobhare, kama hii siyo taarifa ya SADC ni ya nani sasa?
Ndilo jambo
Mbona hamjakanusha kama SADC, kama si ya kweli?
hapa mimi nipo nakanusha sasa hivi. Taarifa yoyote ya SADC ina taratibu zake, na SADC ni jumuiya ya kikanda ambayo iko huru, iko wazi, inaweka vitu vyake katika tovuti. Kwa mfano, tamko la tarehe 11 lipo katika tovuti. Hili tamko linalozungumzwa sasa hivi halipo katika tovuti, na SADC inapotoa tamko lake katika maandishi inatumia karatasi rasmi ya kiofisi, jambo ambalo sidhani kama lipo kwenye hilo tamko linalozunguka sasa hivi duniani.
Kwa hiyo kwa maoni yako, labda unadhani serikali ya muungano wa kitaifa ndio suluhu ya huo mzozo ambao uko DRC?
Ni mapema mno kusema hivyo kwa sababu mzozo uliopo DRC ni mgombea mmoja hajakubali matokeo ya awali yaliyotangazwa, Martin Fayulu, na amekwenda kwenye mahakama ya katiba kama taratibu zinavyomtaka za kisheria kwenda kudai haki yake. Tunatarajia katika muda wa siku 8 itatoka hukumu. Hatujui hukumu itasema nini. Kwa hiyo ni mapema mno kuzungumzia swala la kuundwa kwa serikali ya umoja wa kitaifa. Ni mapema mno kusema kwamba kuna mzozo ambao pengine utasukuma mambo yafike huko, kwa sababu yeye mwenyewe anasubiri hukumu.
Kuna maeneo bado kama tunavyojua hayajapiga kura kama majimbo matatu au manne kama sikosei. Hayo yanaweza kabadilisha matokeo ya uchaguzi yaliyotolewa kwa sasa?
Hapana, hayatarajiwi kubadilisha matokeo ya urais. Ni majimbo ya Beni, eneo zima la Beni na mji wa Beni, alafu Butembo na Yumbi. Hayatabadilishwa kwa sababu watapiga kura za wabunge wa majimbo yao na wabunge wa taifa tu. Hawatapiga kura za urais.
Shukran sana. Huyo ni Mobhare Matinyi kutoka ofisi za SADC mjini Kinshasa. Serikali ya Kenya inaangalia namna inavyoweza kulinda haki za watu wenye jinsia mbili, yaani khuntha. Kikosi maalum kinatakiwa kija na mapendekezo baada ya kuibuka wasiwasi kwa watoto wenye jinsia mbili wanafanyiwa upasuaji ambao si lazima. Umoja wa Mataifa unaamini kuwa takriban asilimia 1.7 ya watu wote duniani wanazaliwa khuntha. Judith Wambare anaripoti kutoka Nairobi.
Ziara yetu ilianzia Nairobi nchini Kenya, ambapo tulikutana na John na mama yake. Tumewapa majina bandia ili kuficha utambulisho wao.
Nachezanga football, shule competition, mi hucheza number 6 defender.
John alizaliwa miaka 14 iliyopita na hali iitwayo intersex, kumaanisha alizaliwa na baadhi ya maumbile tofauti ya kimwili ambayo haitoshei kumtambua kama msichana au mvulana.
Najisikianga kama kijana, some behavior ni za kijana.
Madaktari walimweleza mama yake Mary ni upasuaji tu utakaosahihisha maumbile ya mtoto wake awe msichana.
Akafanyiwa operation ya kwanza, wakasema ile sehemu mingi ni ya msichana bado. Akafanywa tena operation nyingine. Tena wanaanza kusema ana ovaries, ana nini, vitu za wasichana ana. Wakaanza kuniambia tena ni kijana. Tukaanza process ya aongeleshwe, kununua madawa. Nimenunua madawa. Ilifika mahali nikawachana nazo.
And in summertime here in Milwaukee is the best time to be here.
Zaidi ya kilomita 13,000 katika mji wa Milwaukee nchini Marekani, familia nyingine pia ilikuwa inashawishiwa vikali na madaktari kumfanyia upasuaji kitinda mimba wao Rosie.
Jina langu ni Rosie na na miaka 6.
Walichagua kumlea jinsi alivyo.
Rosie, ni wakati wa kumeza dawa.
Sipendi dawa zangu. Zinanisaidia kuwa hai, lakini nikizitafuna zinanichefua.
Lakini kilichoghadhabisha zaidi ni pale waliposhauriwa na afisa wa huduma za jamii kuficha maumbile ya Rosie kutoka kwa familia yao.
Tulishtuka sana. Nadhani hii ndiyo ilikuwa mara ya kwanza mtu kutuambia kuwa aliamini kuna sababu za kijamii na kitamaduni kuwa mtu anastahili kuficha hali yake, na sisi hatukuwa na nia kufanya hivyo.
Baadhi ya madaktari wamekiri kufanywa upasuaji wa aina hii, japo wanasema wazazi ndio wanaotoa idhini.
It's sad. I mean, the discussion.
Inahuzunisha. Ndio tumekuwa na majadiliano na tunawaambia familia kuwa hatutafanya chochote cha kudumu. Wazazi wanahisi kuwa tumewavunjia matumaini, lakini tunafahamu kuwa ni kwa maslahi ya mtoto tunaposema hivyo, na tunaelewa kuna changamoto nyingi.
Tough.
Kenya huenda ikawa nchi ya kwanza barani Afrika kuwatambua kama jinsia ya tatu na kuwa na sheria ya kukataza upasuaji wa watoto wenye maumbile haya.
So one of the recommendation is to
Kwa hiyo, mojawapo ya mapendekezo yetu ni kuhakikisha kuwa upasuaji wa aina yoyote unafanywa wakati mtoto mwenyewe amefikisha umri wa kutoa idhini.
Has given their informed consent.
Kwa sasa ni nchi ya Malta pekee barani Ulaya iliyopitisha sheria ya kusitisha upasuaji hadi watoto wafike umri wa kujichagulia wenyewe nini wanachotaka. Judith Wambare, BBC, London.
Hii ni Dira ya Dunia. Karibu tena katika Dira ya Dunia moja kwa moja viwanjani na Dayo Yusuf. Karibu Dayo.
Asante Zuhra. Naam, ulikuwa mwanzo mzuri kwa raia wa Afrika Kusini Kevin Anderson katika mashindano ya tenis ya Australia Open hii leo. Kevin alishinda mechi zake za ufunguzi kwa seti 4 za 6-3, 5-7, 6-2 na 6-1 dhidi ya Mfaransa Adrien. Pia mechi nyingine zilizochangamsha siku ya kwanza mashindano hayo na bingwa namba 1 wa zamani Andy Murray alilazwa kwa wepesi. Inahofiwa kwamba hii huenda ikawa mechi yake ya mwisho kama mchezaji wa kulipwa kimataifa. Na baada ya kizaazaa cha mwishoni mwa wiki ambapo Man U walishinda au tuseme kwamba De Gea aliweza kuwanyima fursa Spurs kukaribia Liverpool. Leo ngoma ipo Etihad ambapo nao Man City wanachonga meno kuwakimbiza viongozi hawa wa ligi kuu ya England. City wanapepetana na Wolverhampton na ushindi utawapunguzia tofauti iliyopo sasa ya alama 7 nyuma ya Liverpool. Japo ngoma kali, wana matumaini kwani Kompany anatarajiwa kurudi uwanjani baada ya kuugua na kukosa mechi mbili zilizopita. Risala za rambirambi zinaendelea kutolewa kwa ajili ya Phil Masinga aliyefariki baada ya kuugua kwa muda maradhi ya saratani akiwa na umri wa miaka 49. Masinga aliwahi kuchezea timu ya taifa Afrika Kusini mara 58 mechi za kimataifa na hata kuwawezesha kushinda kombe la taifa bingwa Afrika wakiwa nyumbani mwaka wa 96. Anakumbukwa pia kwa kufunga bao la ushindi lilowasaidia Afrika Kusini kufuzu kombe la dunia mwaka wa 98. Rais wa shirikisho la soka Afrika Kusini Danny Jordaan ameelezea BBC anavyomkumbuka.
Phil has been part of a generation of
Phil amekuwa katika kizazi cha wachezaji wa Afrika Kusini waliosaidia kuijenga sura ya Bafana Bafana na kijumla soka katika eneo letu zima. Alicheza pia katika ligi kadhaa za Ulaya na huko alithibitisha jina lake kama mchezaji wa hadhi ya juu. Na hapa barani Afrika waliweza kujitengea jina kama walivyojiita darasa la mwaka wa 96.
the players of 1996.
Na mwanariadha maarufu kutoka Ivory Coast Marie Jose Ta Lou alipata nafasi ya kuonja utamu wa utamaduni wa jamii ya Masai alipozuru Kenya mwishoni mwa wiki kama mgeni mashuhuri katika hafla ya tuzo ya mwanamichezo bora nchini humo. Lin Wachira anayo taarifa hii.
Miaka 9 iliyopita, nyota wa mbio fupi kutoka Ivory Coast Marie Jose Ta Lou alizuru Kenya kwa mara ya kwanza akiwa mwanariadha mchanga na bila uzoefu wowote. Mashindano ya riadha ya bara Afrika yaliyofanyika jijini Nairobi mwaka 2010 yakawa mwanzo wa safari yake ya kimataifa katika riadha. Amerejea nchini Kenya mwaka huu akiwa amejizolea umaarufu mkubwa sana. Kwa sasa anaorodheshwa kama mwanariadha aliye na kasi sana katika mbio za mita 100 kitengo cha wanawake.
Now I come there is
Nilipozuru Kenya mwaka wa 2010 nilikuwa sitambuliki, lakini wakati huu mapokeleo yamekuwa tofauti sana. Kila mtu ni Ta Lou, Ta Lou. Nimefurahia sana hata siwezi kuelezea.
funning, enjoying is.
Zaidi na kufurahia sana tamaduni za jamii ya Maasai, Ta Lou alijumuika na baadhi ya wanariadha wa kutajika kama vile mshikilizi wa rekodi ya dunia Eliud Kipchoge.
Watu huniambia mimi ni bingwa, lakini Kipchoge ni bingwa zaidi.
Ujio wake nchini ulisherehekewa na washikadau katika riadha, akiwemo mshikilizi wa zamani wa rekodi ya dunia ya marathon Paul Tergat.
Ile kitu ya muhimu ni kuhakikisha wakati wote, wakati tunaleta a guest, tunataka kuidentify so that our vijana wetu wale wanataka kuiga watu kama wale wameweza kufanya vizuri kwa taaluma au kwa kazi yao, tunaweza kuencourage hao watoto pia.
Mshindi huyo wa medali 2 za fedha katika mashindano ya dunia mwaka 2017 alikuwa mgeni mashuhuri wakati wa tuzo la mwanaspoti bora nchini Kenya.
Eliud Kipchoge.
Sherehe za tuzo la mwanaspoti bora nchini Kenya zikikamilika hapa mjini Mombasa, na mshikilizi wa rekodi ya dunia katika mbio za marathon Eliud Kipchoge akiibuka mshindi wa tuzo la juu zaidi. Hii ni kufuatia mafanikio yake ya msimu wa mwaka 2018.
Niko na furaha kwanza kutambuliwa hapa nyumbani, na nataka kuambia mashabiki wangu wote kwamba kuna mazuri mbele, mbele iko sawa na kuna mazuri, so 2019 itakuwa bora zaidi.
Kuliko miaka zile zingine.
Ni hayo katika michezo. Kwako Zuhra.
Shukran sana Dayo kwa taarifa hizo za michezo. Michezo Olimpiki ambayo huandaliwa kila baada ya miaka 4 itaandaliwa mwaka ujao nchini Japan. Hata hivyo, Olimpiki inayohusisha jamii ya Masai imeshafanyika nchini Kenya. Celestine Karoney anaripoti.
Mwaka jana Ita Leshan alishiriki katika mashindano ya Olimpiki kwa vijana chipukizi, lakini Disemba iliyopita alikuwa katika Olimpiki tofauti kidogo, ile ya jamii ya Wamasai. Wanaoshiriki mashindano haya walitumia uwindaji wa simba kama hatua ya kutoka kwenye utoto na kuingia utu uzima. Lakini kama mchango wao wa kulinda kizazi cha simba, mashindano ya Olimpiki ya Wamasai ilianzishwa. Hivyo basi, wapiganaji hao wanaendelea kuwinda, lakini sasa ni medali bali sio simba. Leshan ni mojawapo wa mashujaa wa jamii hii ambao wamewahi kuwa simba. Ni katika harakati hiyo ya kurusha mkuki wa asili ndio Leshan akagundua ana talanta ya kutupa mkuki michezoni.
Nilianzia javelin 2013. Yaani by the way sijakanyanga shule, hebu nilikuwa tu narusha mkuki nikienda kuchunga hizo ng'ombe, si unaona? But 2013 nikapata mzungu, nikaendelea na shule. Kumbe nilikuwa na talent, sina coach ile ya kunidirect, si unaona? Naenda kwa YouTube najitrain tu.
Kushiriki katika mashindano ya Olimpiki kwa vijana chipukizi ilibadilisha maisha yake.
Ni mzuri sikuwa nayo Maasai Olympic because hii Maasai Olympic inafunza watu wote, kila mtu ako na talent.
Lengo kuu la kushiriki mashindano kilele chake ni kushinda medali. Lakini kama Olimpiki halisi, fursa ya kushiriki mashindano haya ni hatua muhimu ikizingatiwa ujumbe ambao mashindano haya ya Olimpiki ya Wamasai inaeneza katika jamii hii.
Nia kuu ni ili kuweza kuwaelimisha wakaaji wa sehemu hili na haswa vijana ambaye ni vijana wenye nguvu na mara kwa mara wanakuanga na ile mvutano ya wanyama na wao wenyewe.
Mimi nikiwa simba napewa jina mpya. Wasichana wa community wananipenda, then nitasikika all over.
Idadi ya simba Kenya imekuwa ikipungua. Kwa miaka 4 iliyopita, simba 33,000 wameuawa na sasa simba 2,000 pekee ndio wanakadiriwa kubakia nchini Kenya.
Tangu tuanze kufanya hii michezo na kuweza kuingiza hawa vijana ndani, tunaona wamekuwa wakijishughulisha sana sana katika ile hali ya kufanya mazoezi na kufanya vitu zingine, na sasa hivyo hawa pia ndio wamekuwa kama wale advocate ya kujaribu kuona kwamba hawa wanyama wanachungwa.
Naam, shukrani kwa kuwa nasi.
Mambo haya.
Mimi naitwa Dayo Yusuf, hadi kesho.
Na mimi ni Zuhura Yunus, mlale unono.